Leo tumekuja kumtembelea mtabiri mkuu Afrika. Tumekuja kumtembelea nyumbani kwake, kuja kupata matabiri, aje atupe utabiri wake wa siku ya fainali ambayo mashabiki wa Simba wa Tanzania wanaisubiri kwa hamu, na pia walikuwa wanataka kusubiri matabiri ya mtabiri mkuu aweze kutabiri mchezo huu mkubwa ambao utafanyika tarehe 17 Simba na RS Berkane, tuje kupata utabiri wake. Bwana mtabiri mkuu, mambo vipi?
Salama kabisa na karibuni sana, karibuni sana na niko tayari kuwasikiliza.
Bwana mtabiri mkuu Afrika, wana Simba wa Tanzania wana wasiwasi, yani siku ya leo walikuwa wanaisubiri kwa hamu kuja kupata matabiri yako wewe.
Ndio.
Wanakwambia kwamba mtabiri mkuu ulitabiri vitu vingi kuhusiana na Simba watapata ushindi, na kweli Simba ilipata ushindi. Ulitabiri mara kwanza na Simba kweli matokeo yalitoka mazuri.
Ndio, ndio.
Alkadhalika vile vile pia ulitabiri kwa mara ya pili, lakini pia ule mchezo walishinda, lakini watu wakasema sawa, tunamwamini mtabiri mkuu, lakini tunataka atabiri na siku ya fainali itakuwaje?
Ndio. Ndio.
Kuna watu kibao walisema kitu kimoja, akasema mtabiri mkuu akitabiri na ni kweli Simba kwenye fainali ikachukua ushindi, basi mtabiri mkuu nitampa zawadi. Watu wengi wamekuahidi zawadi, wengine wakwambia nitazidi kukuamini. Sasa leo tupo hapa tumekuja kukutembelea, tunataka matabiri, tunataka watu wakusikie. Haya, nikukaribishe bwana mtabiri mkuu.
Asante sana.
Ndio,
Kama nilivyozungumza tangu awali,
ndio,
kwamba nikasema moja kati ya timu ya Tanzania itatoa ubingwa wa nje au moja kati ya timu ya Tanzania itatoa ubingwa wa kimataifa.
ndio, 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 ndio,
Sasa wakati umefika, kama ninavyozungumza, wakati umefika wa utabiri kukamilika.
ndio, wa utabiri kukamilika.
Wakati umefika wa utabiri kukamilika. Sasa kama tunavyojua ni mchezo wa final, au sio bwana?
Ndio, ndio,
Ni mchezo wa final kati ya RS Berkane na Simba, si ndio bwana?
ndio, ndio,
Ndio mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu ambao utafanyika tarehe ngapi?
tarehe 17.
Tarehe 17, si ndio bwana?
Ndio, ndio,
Sasa elimu yetu hapo ni ndogo tu, sawa bwana?
ndio, mtabiri mkuu.
Elimu yetu ni ndogo sana, umeona, ya kuweza kufahamu jambo na kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio, ndio,
Mimi kama sijasema yote, kabla sijasema mambo mengi sana, mimi nakwambieni mimi Simba atatoa ubingwa huu.
ndio, ndio, atatoa ubingwa huo.
Simba atafanyaje? Atatoa ubingwa huu. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu Simba namba zinampenda, umeona?
Namba zinampenda.
Na hakuna kitu kizuri kama namba zikikupenda. Unaona vizuri bana? Yaani huwezi kufanikiwa jambo lolote pasipo kufanana na namba.
Ndio, ndio,
Lazima ufanane na namba ndio mambo yako yatakwenda vizuri.
ndio,
Sasa Simba amepata bahati ya kufanikiwa kufanana na namba. Unaona vizuri bana?
ndio, ndio,
Simba amepata bahati ya kufanikiwa kufanana na namba, umeona? Sasa Simba ina maana ana nguvu kubwa ya kutoa ubingwa.
ana nguvu kubwa.
Kama ninavyozungumza kila siku, Simba ndio ana nguvu kubwa ya kutoa ubingwa huu. Ubingwa Simba atautoa. Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Sasa tukizungumzia mchezo wa tarehe 17, maana kuna tarehe 17 alafu inakuja kurudia tena tarehe ngapi? 25, si ndio bwana?
Tarehe 25, ndio,
Sawa. Sasa tarehe 17 au sio bwana?
ndio,
Unafanyaje? Unachukua tu pale RS Berkane.
ndio.
Unachukua ile R, sawa bwana?
R
R ni 18.
ni 18, ndio, 18,
Sawa bwana, R ni ngapi? 18. Umeona? Unachukua Simba, umeona?
ndio.
Simba S ni 19.
S ni 19, ndio.
Simba S ni 19. Mchezo unataka 17. Si ndio bwana?
17 mchezo nataka 17, ndio, ndio.
Mchezo unataka 17, au sio bwana? Kwa sababu ndio tarehe ya mchezo, au sio bwana? Kwa hiyo unaangalia pale 17, 18, alafu kuna 19. Hii maana yake nini? Maana yake 17 na 18 zipo karibu.
Zipo karibu, ndio,
Unaelewa vizuri bwana? 18, 17 na 18 zipo karibu. Yaani ile tarehe 17 na ile R 18 ile iko karibu, lakini Simba mwenyewe ni 19, yuko juu kidogo.
ndio, ndio,
Unaelewa vizuri?
ndio.
Sasa hapa ni kwamba ikoje juu hapo? Hapo ni kwamba huyu bwana kakosa.
Amekosa?
Amekosa kwa sababu gani mpaka nikwambia hivyo?
Ndio, ndio,
Huyu bwana amekosa kwa sababu gani unajua? Kwa sababu kama ingekuwa yeye ndio mshindi ingeenda mpaka 18.
ndio.
Umeona?
Ingine mpaka 18,
Lakini madamu imekuja 17 na yeye 18 amekosa.
ndio, ndio, ndio,
Umeona vizuri? Alafu huyu bwana angepata nguvu kama Simba angekuwa nyuma ya 17.
ndio,
Yaani kama Simba angekuwa yuko nyuma ya 17.
ya 17,
Huyu RSBERKANE angekuwa na nguvu.
Angekuwa na nguvu.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Yaani kama Simba angekuwa nyuma ya 17.
Ndio.
Ina maana huyu R ingekuwa ina nguvu, lakini Simba yuko juu ya 17.
Ndio.
Maana yake huyu kafemea moja yeye.
Amefemea moja.
Simba kafemea mbili.
Ndio.
Huyu bwana kafemea moja.
Ndio.
Lakini kufemea ni kufemea, amefemea.
Ndio.
Kwa sababu yeye itakuwa ile namba imkute. Umeona?
Ndio.
Ukiona haijamkuta maana yake amefeli hata yeye.
Amefeli.
Sasa Simba cha kufanya hapa ni kitu gani?
Ndio.
Ndio maana nakwambia Simba ana nguvu. Umeona? Simba cha kufanya hapa yeye ni kitu gani?
Ndio.
Unachukua pale, umeona? Hapa pana somo linaitwa odd number na even number.
Ndio.
Odd number
na even number.
Odd number ni kuto kugawanyika.
Kuto kugawanyika.
Even number ni kugawanyika.
Ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo unafanya somo letu la odd number na even number.
Na even number.
Unachukua R 18.
Ndio.
Mchezo unataka 17.
Ndio.
R yeye ni even number.
Even number.
R ni even number. Lakini mchezo unataka nini? Unataka odd number.
Odd number.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Mchezo unataka nini?
Odd number.
Mchezo unataka namba isiyogawanyika.
Isiyogawanyika.
Lakini R mwenyewe anagawanyika.
Ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Simba S 19.
Ndio.
Na yenyewe hagawanyiki.
Hagawanyiki.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo mchezo unataka yani mchezo unataka mtu asiyogawanyika.
Ndio.
Na Simba yeye hagawanyiki.
Ndio.
Lakini R anagawanyika. Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo hapa Simba ana nguvu. Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Simba hapa ana nguvu. Ila sasa cha kufanya sasa, ukitaka kujua kwamba Simba ana nguvu, hata ile 17 yenyewe inaitwa Lion.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Lion yenyewe ndio Simba.
Ndio Simba.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Lion yenyewe ndio Simba. Kwa hiyo Simba tayari kapata namba yake.
Ndio.
Yaani kapata namba yenye jina ambayo inafanana na jina lake yeye.
Ndio.
Lion au Lion ni Simba, ile 17 ni Simba.
Ndio.
Unaona vizuri bwana? Na yeye mwenyewe Simba anaitwa nani? Anaitwa Simba. Kwa hiyo tayari namba yake imeshakuja pale.
Anaitwa Simba.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Namba yake imeshafanyaje?
Imeshakuja.
Imeshafika pale. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa Simba.
Ndio.
Simba sasa cha kufanya sasa yeye.
Ndio.
Yeye anatakiwa afanye mbinu za yule mnyama Simba mwenyewe.
Simba mwenyewe.
Sio, naelewa vizuri?
Ndio, nakupata vizuri.
Namba inataka Simba. Na yaani ni sawa sawa hivi. Wewe unaitwa Saidi, au sio bwana?
Ndio.
Na mlango umeandikwa Saidi. Saidi si ndio wewe?
Ndio.
Saidi si ndio wewe?
Ndio.
Kwa ndio maana kwa hivi namba inataka Simba.
Namba inataka Simba.
Namba inataka Simba. 17 ni Simba.
Ndio.
Waulize wanajimu wote watakwambia hiyo. Umeona?
Ndio.
17 ni Simba. Yaani lion. Umeona? Au lion.
Au lion. Ndio.
Ni Simba. Unaona vizuri? Na huyu huku naye anaitwa Simba.
Simba.
Kwa hiyo namba inamtaka yeye.
Namba inamtaka yeye.
Namba inamtaka yeye.
Ndio.
Sasa cha kufanya Simba hapa, kazi wanayo. Ni kumfuata yule mnyama Simba anataka nini?
Ndio.
Au sio bwana? Lazima ufuate vile yule Simba anavyotaka.
Anavyotaka.
Ukifanya unafanikiwa, na huo ni ukweli kabisa. Na hivi vitu hawezi kukwambia mtu.
Ndio.
Unaona vizuri bwana? Hivi vitu hawezi kufanya, hawezi kukwambia mtoto. Mtafuteni mtoto, hawezi kukwambia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nasema Simba ana nguvu, Simba anachukua kombe hili.
Ndio.
Lakini ni lazima. Ni lazima afanye hivyo nilivyokuambia mimi.
Ndio.
Ni lazima afanye hivyo nilivyokuambia kwa sababu 17 ni Simba.
Ndio.
Na yeye mwenyewe anaitwa nani? Simba.
Anaitwa Simba. Ndio.
Kwa hiyo tayari namba inakutaka wewe. Umeona? Namba inafanyaje?
Inakutaka
wewe. Kwa hiyo cha kufanya ni kufanya sasa yule mnyama Simba anafanyaje fanyaje ili apate mawindo yake.
Ndio.
Ndio palipo na ndipo palipo elimu yetu iko hapo.
Ndio.
Unaona vizuri bwana? Kwa hiyo nasema Simba bado ana nguvu ya kushinda na Simba ndio atachukua kombe hili. Mimi nakwambia kwa sababu namba zinamtaka mwenyewe. Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Kama kuna swali unaweza kuniona.
Mtabiri mkuu.
Ndio.
Bwana, nadhani kuna kitu kimoja ambacho mashabiki wa Simba au wa Tanzania wanataka kukijua.
Ndio bwana.
Ulikuwa unasema kitu kimoja kwamba Simba wakitaka ashinde, kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi wafanye.
Ndio.
Lakini ulikuwa hivyo vitu unatuambia, lakini katika hali ya kuficha, kwa kuhofia kwamba hii ni moja ya mbinu, unaweza ukasema ukawapa mbinu wapinzani wetu. Sasa kwa nini iko kitu labda usikiweke wazi? Kwa sababu ndio siku ya mechi ya mwisho, ndio siku ya fainali. Watanzania wanataka kukijua kwamba ni kitu gani ili mradi waweze kusupport na hili swala.
Iko hivi.
Ndio.
Iko hivi. Au sio kama ninavyosema 17 yenyewe ni Simba.
Ndio. Ndio.
Na timu yenyewe inaitwa nini?
Simba.
Simba. Kwa namba inamtaka Simba mwenyewe.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Namba inamtaka nini?
Simba mwenyewe.
Inamtaka Simba mwenyewe. Huyu R kama nilivyosema, yeye ni 18 bado kidogo.
Ndio.
Yaani namba imekuja chini yake kidogo.
Ndio.
Umeona? Lakini namba inamtaka Simba mwenyewe kwa sababu yeye mwenyewe, yaani namba yenyewe 17 ni Simba.
Ndio.
Nisikize mimi. 17 ni Simba.
Ndio.
Na timu inaitwaje?
Simba.
Simba. Kwa hiyo namba inamtaka yeye mwenyewe Simba.
Ndio.
Unaona vizuri?
Ndio.
Sasa hii ni Simba timu. Na hii 17 ni Simba mnyama.
Ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Na mtabiri mkuu.
Ndio bwana.
Kwa hiyo ukiachana na kwamba kuna kitu wafanye, ina maana kwamba wafate, ukiachana hivyo ulivyosema wewe kwamba hakuna kitu kingine ambacho wanabidi wafanye ili mradi waweze kupata ushindi.
Ndio nikwambia Simba anakuwa bingwa.
Anakuwa bingwa.
Nisikilize mimi hapa.
Ndio.
Na hakuna mtu atakaye kuambia hivi.
Ndio.
Simba anakuwa nini?
Anakuwa bingwa.
Simba anashinda ubingwa.
Ndio.
Lakini ili iwe rahisi rahisi kwake.
Ndio.
Ndio afuate hivi ninavyokuambia mimi.
Ndio.
Unaona vizuri kwa sababu hizi elimu hizi zinajulikana hata huko Arabuni. Wanajua. Ndio tunakupenda hapa njia ya kwenda kupata mafanikio.
Kwa hiyo mtabiri mkuu, Kwamba umesema kwamba Simba ili mradi waweze kupata ushindi inabidi wafanye zile tabia za kimnyama mnyama.
Ndio. Yaani 17 ni mnyama anaitwa Simba.
Ndio. Ambao ni Simba.
Na timu wenyewe inaitwa Simba. Kwa hiyo ina maana Simba wanatakiwa na Simba mwenyewe.
Ndio. Ndio maana nikakwambia vipi?
Kapendwa na Simba.
Kwamba nakumbuka matabiri yako ambayo ulikuwa unatabiri nyuma, ulikuwa unaeleza kitu kimoja.
Ndio.
Kwamba ili Simba washinde, sawa, kutokana na matabiri yako na namba jinsi zinavyojieleza, ulikuwa unatoa na mifano. Kwamba kuna utabiri fulani ulisema kwamba sijui ni ngapi, ukasema ni asili ya orange, wale vitu vyenye machungwa machungwa na vitu vingine, na tuliona watu pia waliendaga na machungwa. Uliona pia kuna watu walisambaza kipo na kula machungwa mwenyewe uliona pia.
Sawa.
Lakini ulizungumza pia kwamba ile ambayo ilichezewa Zanzibar kama sikosei ile ilikuwa na Simba na nani? Na Stellenbosch vile. Nakumbuka ulisema kwamba ni asili ya maji maji, wawe wanywe maji na vitu vingine. Sasa hili kidogo mimi sijaweza kukuelewa kwamba Simba inabidi waige tabia za kimnyama mnyama kwa sababu si ndio Simba wenyewe ambao ni 17 ambao ni Lion, ni Lion. Sasa kitu ambacho kipo kwamba waige wale wale nyama nyama au inakuwa vipi, tabia zipi za kisimba wafate ili mradi watu waweze kukuelewa vizuri?
Aha, sawa sawa.
Ndio.
17 ni Simba.
Ndio.
Simba Lion.
Ni Lion.
Au Lion.
Au Lion ndio.
Na timu yenyewe inaitwa Simba.
Ni Simba ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo Simba hapa kapita.
Sasa wafate tabia gani za kisimba?
Cha kufanya sasa Simba ni lazima wafuate tabia za yule mnyama anatakaje katika mawindo yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio watakiwa ujue sasa kwamba Simba yeye mwenyewe ni mpenda nyama.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mnatakiwa mnachukua hata nyama kidogo, mnachoma nyama kwa sababu Simba ni moto.
Ndio. Simba ni moto.
Sharti nyama ichomwe.
Sharti nyama ichomwe.
Msichemshe, msiwa inachomwa ile. Au sio bwana?
Ndio.
Ikishachomwa inakatwa vizuri. Kabla ya mchezo kila mchezaji anapata kipande kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa Simba anapenda nyama.
Simba anapenda nyama, ndio.
Na Simba mwenyewe yeye ni mlinzi wa watoto wake.
Ni mlinzi wa watoto wake, ndio.
Simba ni nani?
Ni mlinzi wa watoto wake.
Simba ni mlinzi wa watoto wake. Hakuna mnyama anayeweza kuchukua mtoto wa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo nyie mnaanza kwa kulinda.
Mnaanza kwa kulinda.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Mnaanza kwa kufanyaje?
Kwa kulinda.
Mnaanza kwa kulinda.
Ndio.
Na unajua kabisa kwamba Simba huwa anashambulia kwa kuvizia, kwa kushtukiza.
Ni kweli.
Unaona vizuri? Kwa hiyo nyie mnaanza kwa kuzuia kwanza.
Ndio.
Alafu baadaye mnashtukiza. Simba anakamatwa kwa kushtukiza.
Mnashtukiza.
Kwa hiyo kuna vitu fulani fulani vinavyohusu Simba inabidi uvifanye, unafanikiwa.
Ndio, ndio mtabiri mkuu.
Unaona vizuri bwana?
Nimekuelewa vizuri. Bado mimi nina maswali, lakini maswali yangu pia ni kwa niaba ya Watanzania, ni kwa niaba ya Wanasimba na ni kwa niaba ya watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Ndio.
Watu wamekuelewa vizuri.
Ndio.
Lakini mimi ningependa siku ya leo uwe muwazi kwa sababu sisi tunataka tufanye, tuisupport timu yetu ile tuishinde nyumbani, sawa? Kwa hiyo ina maana umesema kwamba wachome nyama, sawa, na wale kabla wa kuingia kwenye mechi, si ndivyo? Na iko kitendo wakifanya watu gani? Mashabiki pia wanaweza kufanya kitu kama hicho, kwamba akaamua kuchoma nyama.
Wanaweza kufanya kwa kusupport, lakini wanaotakiwa kufanya ni wale wenyewe.
Ni wachezaji
Wale wenyewe, umeona? Wanakwenda kucheza ule mchezo.
Ndio.
Kwa sababu wao ndio wanacheza.
Ndio.
Kwa wao watakiwa uigize kama wale mnyama Simba. Sikiliza.
Ndio.
Ndio maana nikasema hivi Simba atashinda, lakini sharti awe kama Tanzania.
Awe kama Tanzania.
Kwa sasa hivi sio kama Tanzania.
Ndio.
Sasa hivi atakiwa awe kama yule mnyama mwenyewe Simba, kwa sababu Lion ni Simba mwenyewe na wewe unaitwa Simba.
Na mtabiri mkuu wa Afrika.
Ndio bwana.
Kwa maana kwamba isipotokea wakafanya hivyo ulivyosema wewe au matabiri yako alivyoelekeza, wanaweza wakapoteza ushindi.
Kwa kupoteza kwa ushindi.
Ndio.
Kwa kupoteza kwa ushindi itakuwa ni ngumu. Simba atachukua kombe.
Atachukua kombe.
Simba atachukua kombe. Hata kama mechi inaweza katoka tofauti, lakini Simba atachukua kombe. Nisikilizeni mimi.
Lazima achukue kombe.
Simba atachukua kombe. Lakini mimi nasema ili apate urahisi. Au sio bwana? Ili apate urahisi kwa sababu hizi elimu zinajulikana, Arabuni huko anazijua. Na wenzenu watafanya hivi vitu.
Kwa hiyo ina maana ili umezungumza kwamba wachome nyama, sawa, waige tabia za Simba.
Nisikize nikwambie.
Ndio.
17 ni Simba.
17 ni Simba.
17 ni Simba.
Ambao ni Lion.
Ambao ni Lion.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo Lion ni Simba.
Ni Simba.
Na timu ni nini?
Ni Simba. Ndio.
Kwa hiyo Simba wamependwa na namba yao.
Ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Lakini huu ndio ukweli kabisa yani.
Ndio.
Simba amependwa na nini?
Na namba yao.
Cha kufanya sasa, unatakiwa umfuate yule Simba anatakaje?
Ndio.
Fuata yule mnyama Simba. Akienda kwenye mawindo yake anatakaje? Ukichukua mbinu zake unafanikiwa. Na mbinu za Simba ndio hizo nilizokuambia. Simba anataka moto.
Na mtabiri mkuu Afrika, mimi nadhani nimekuelewa kitu kimoja kwamba ulisema kwamba kuchoma nyama labda au kufuata tabia za Simba ni kama ni nyongeza tu, lakini ushindi uko pale pale.
Ndio. Ushindi Simba atachukua kombe.
Ndio.
Sio kama nyongeza, lakini hivi ni vitu ambavyo abidi wavifanye, maana kule wenzao wanajua elimu hii, wanaweza wakafanya wao.
Wavifanye. Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Maana kule wenzao wanajua elimu hii.
Ndio.
Msikiza nikwambie, elimu hizi ziko Arabuni, zipo huko uzunguni huko.
Ndio. Ndio.
Ndio zipo sana.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Wanazijua kupindukia, hata Waarabu hawana vitu vyote wanavyoamini zidi ya namba.
Ndio.
Umeona? Uulize hata Arabuni huko. Namba wanaziamini kwa sababu unajua ndio taaluma wanayojua wao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Simba msipofanya hivi, wenzao wanaweza wakafanya. Kwa hiyo nyie ndio nakupenda mimi sasa.
Sasa mtabiri mkuu, kidogo umenipa mashaka na umenitisha katika swala hilo.
Ndio.
Je, vipi endapo na wao wakafata namba zao, wakafata taratibu zao, kwa sababu unajua wenzetu wanathamini sana tamaduni hizi kuliko huku sisi. Na hata wewe mwenyewe pia ulichukizwa siku moja ukasema mimi nimezungumza masuala mengi na yametokea, au mnataka aje kusema mzungu ili ndio nyie mje kusikiliza. Je, vipi kama wao wenzetu wakafata tamaduni hizi, tunaweza tukapoteza mechi au tunaweza tukapoteza ushindi?
Namba imempenda Simba. Yaani ukweli kabisa uko hivyo.
Ndio. Kwa hiyo ndio.
Namba bado imempenda. Nisikize kwamba mimi. Namba bado imempenda Simba. Lakini kama usipoifuatisha namba na mwenzako akaifuata ile namba, anafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Huo ndio ukweli.
Ndio.
Lakini namba imempenda Simba.
Ndio.
Simba ndio maana kwamba hivi, Simba anachukua ile kombe.
Ndio.
Simba anachukua kwa sababu gani unajua? Namba zinamtaka. Angalia hata namba. Waulize wanajimu wote, watakwambia 17 ni Simba.
Ndio. Ndio.
Waulize, umeona? 17 ni Simba.
17 ni Simba.
17 ni Simba mnyama. Na nyie mnaitwa Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana hivi nyie mmepata. Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Lakini cha kufanya ni lazima mumfuate yule mnyama Simba anataka nini?
Ndio. Ndio.
Anafanya ndio ile inasema hivi, Simba inashinda lakini lazima wawe kama Tanzania.
Lazima wawe kama Tanzania.
Kwa sababu FT pale ipo.
Ndio.
Unaona vizuri bwana? Sasa ndio hapa.
Ndio.
Na ndio hapa tena. Unaona vizuri bwana?
Na mtabiri mkuu, kuna maswali ya wanasimba au ya Watanzania walikuwa wanauliza kitu kimoja kwamba tangia mwanzo unatoa matabiri yako ulikuwa unasema mbona mtabiri mkuu anasema ushindi, tunatamani walau waseme walau hata magoli.
Ndio bwana.
Sasa hili nataka uwaweke wazi kwa kutumia matabiri yako, kwa kutumia namba ambazo unaweza ukazichambua, ambazo una elimu nazo. Sawa, unataka kuniambia, unataka kuambia Watanzania kwamba Simba wanaweza wakashinda ushindi labda wa magoli mangapi? Au namba zinaelekeza tu ushindi?
Mimi nasema hivi. Mimi nasema nisikizeni nikwambie kitu.
Ndio.
Msichokielewa nyinyi. Au sio bwana?
Ndio.
Nisikizeni kitu ambacho nyinyi hamkielewi.
Ndio.
Nyinyi mnataka mtu apate kombe au mnataka ashinde goli ngapi?
Sasa si ndo
Ndio maana kwamba hivi utaratibu uko hivi. Nisikize nikwambie.
ndio.
Elimu hizi ni elimu za namba. Na Arabuni wanakoenda huko, namba ndio unazijua. Unaona vizuri bwana? Unaona vizuri?
Ndio.
Arabuni huko wanakoenda namba zisifanyeje? Zinajulikana. Umeona?
Ndio.
Namba wanazijua kuliko unaofikiria wewe. Unaona vizuri bwana? Kwa mimi nakupeni tu elimu kwamba Simba anachukua hili kombe. Simba anachukua hili kombe. Mnataka kujua ni goli ngapi atashinda, ni ngapi atashinda, kwa sababu mchezo huu unachezwa kule Arabuni, au sio bwana? Mchezo huu unachezwa kule Arabuni, si ndio bwana?
Ndio.
Utakuja kurudiwa tena huku.
Ndio.
Mimi nakupeni mbinu za kwenda kule mkafanikiwe.
Ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Mbinu ndio hizo. Kama nyie mmeshindwa kunielewa, mmeshindwa kujua mimi ninachofanya, wenzenu watakuja kunielewa siku moja huko. Sio, unaona vizuri bwana?
Ndio.
Lakini mimi nakwambia ni kwamba 17 ni Simba.
Ndio. 17 ni Simba.
Waulize wanajimu wote 17 ni Simba.
Ni Simba.
Unaona vizuri? Na nyie mnaitwa nani?
Ndio. Simba.
Simba. Kwa hiyo nyie mmepata namba, imenipenda. Unaona vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Nyie namba imefanyaje? Imenipenda.
Nimependa.
Sasa cha kufanya sasa nyie mnafuata yule Simba mnyama anataka nini?
Ndio.
Kuna mawindo yake anakamataje kamataje? Ndio mbinu zilipo hapo.
Ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Ndio maana nikakwambia Simba yenyewe ni moto, au sio bwana?
Ndio.
Simba yenyewe hii ni inataka nyama, unachoma nyama, au sio bwana?
Inataka nyama. Ndio, ndio.
Kabla mchezo unakata kipande kipande. Na hivi ndio vitu hapo ukisema mtu hawezi kukuamini.
Ndio.
Wewe.
Ndio.
Mnakula Simba anataka nyama.
Ndio.
Umeona? Anapenda nini?
Nyama.
Anapenda nyama. Kwa hiyo unatafuta kipande cha nyama kidogo, mnachoma pale, mnafanyaje? Mnagawana kidogo tu, mnakula kidogo kidogo, au sio bwana? Alafu unajua kabisa Simba hawezi kufanya mawindo akaacha watoto wake kwanza.
Ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Ni lazima kwanza unalinda watoto wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe uanze na ulinzi, unajilinda. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Unafanyaje?
Unajilinda.
Unajilinda. Baadaye Simba akikamata huwa anakamata kwa kuvizia na kwa kushtukiza.
Ndio.
Kwa hiyo nyie unakuwa unajilinda, alafu unafanyaje? Unakwenda kwa kushtukiza.
Sasa
Unafanya mashambulizi ya haraka haraka, unapata matokeo.
mtabiri mkuu, mimi nimekuelewa kitu kimoja katika huo mfano wako ambao umesema kuhusiana na Simba.
Na kusikiliza.
Mimi ningependa kwamba msemo wako Uelezee jinsi ya Simba inabidi wacheze vipi, labda kuanzia labda walau kipindi cha kwanza, au uweze kutoa mafahamisho ili mradi wanaokusikiliza wakusikie.
Sasa mimi ukisema kwamba acheze vipi Simba, mimi sio kocha.
Ndio.
Umeona? Mimi nakupeni njia. Mimi nakupa sababu hata ukisema hivyo, umeona, haisaidii. Kwa sababu waweza wasipate, umeona?
Haisaidii. Ndio.
Unaona vizuri bana.
Ndio.
Lakini mimi sio kocha. Kocha ndio anaweza kusema. Mimi nakupeni mbinu ya yule mnyama Simba anatakaje.
Ndio.
Kwa hiyo 17 ni Simba na wewe mwenyewe ni Simba, umepata, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Lakini sharti ufuate yule Simba vile anavyotaka.
Anavyotaka.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Unaelewa vizuri unavyozungumza.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo lazima ufuate yule mnyama Simba anavyotaka. Ukifuata yule mnyama Simba anavyotaka, wewe unafanikiwa, namba umeshapata.
Ndio. Ndio.
Namba umeshafanyaje? Umeshapata. Ndio maana nakwambia Simba anachukua hili kombe.
Umeshapata. Ndio.
Simba anachukua hili kombe kama nilivyosema mimi, na hakuna mtu ambaye anaweza kusema vitu hivi.
Ndio.
Lakini mimi nakwambieni Simba ana nguvu kubwa kabisa kuchukua hili kombe. Simba anachukua hili kombe kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu namba anapata. Umeona? Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kupata namba.
Ndio. Ndio.
Umeona? Ukipata namba unapita. Yaani huo ndio ukweli kabisa. Umeona vizuri bana?
Sawa.
Kwa hiyo Simba ana nguvu, umeona?
Ndio.
Lakini mbinu zake ndio hizo ninazokwambieni.
Ndio.
Lazima unafanya unaanza kwa kulinda, kwa sababu Simba hawezi kwenda kulinda bila kuhakikisha watoto wake wako salama.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mnaanza kujilinda. Au sio bana?
Ndio.
Mnahakikisha kabisa usalama upo.
Ndio.
Alafu mnakwenda kwa wenzenu kwa kushtukiza, kwa sababu Simba ana tabia ya kuvizia, alafu anashambulia kwa kushtukiza. Ndio vitu vya kufuata hivyo, unafanikiwa kabisa.
Ndio.
Fuata vile anavyotaka Simba, unapata.
Ndio.
Unaona vizuri bwana? Kuna hoja.
Bado hoja mimi ninayo kwamba mimi nimekusikiliza vizuri.
Haya, uliza hoja yako.
Unajua mtabiri mkuu, mimi nadhani sio mara moja kukutana mimi na wewe.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Mwenyewe unanifahamu, ni moja ambaye napataga bahati sana ya kuja kukuhoji na tumekutana sehemu nyingi.
Ndio. Ndio.
Mtabiri mkuu, mimi kuna namna fulani ambavyo ulizungumza kwa kufuata tabia za Simba. Mimi nadhani itoshe kuwa ni maelekezo, kwa sababu mtabiri mkuu naonaga kuna baadhi ya vitu vingine upendagi kuviweka wazi sana kwa kuhofia pia labda kwamba unaweza ukasema hivyo kumbe kuna ukawapa mbinu watu wengine. Sawa. Kitu ambacho mimi nataka nikisikie kutoka kwako ni moja ya kuwatoa hofu wana Simba au wanaokusikiliza.
Ndio.
Manake mtabiri mkuu, kuna watu wanakufuatilia na hili tabiri watu walikuwa wanalingojea kwa hamu.
Haya.
Nadhani ulikuwa unapigiwa simu sana.
Sawa. Sasa nawaambia Simba atachukua kombe.
Ndio. Ndio.
Simba atachukua kombe.
Ndio. Kuna watu ndio atachukua kombe.
Simba atafanyaje? Atachukua kombe.
Mtabiri, kuna watu wanasema kitu kimoja kwamba mwambie mtabiri mkuu wa Afrika, sawa, anatabiri.
Ndio.
Je, endapo wasipochukua kombe itakuwa vipi?
Endapo asipochukua kombe, kwanza msiseme kwamba hatachukua kombe, ni makosa.
Ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Kwanza hakuna kitu cha makosa kama ukisema Simba hatachukua kombe.
Ndio.
Ni kosa kubwa. Kwa sababu gani? Namba watu wamepata. Nisikilizeni mimi hapa. Namba Simba keshapata.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na hofu. Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Msiweke hofu, msiwe na mashaka kabisa. Simba atachukua kombe, nisikilizeni mimi hapa.
Kwa hiyo ukisema kwamba Simba hawatochukua kombe ni kosa kubwa kisheria.
Ni kosa sana kinyota. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mtu kapata namba, unasemaje hatachukua kombe na namba kapata?
Ndio.
Kwa hiyo ni kosa kwanza kusema hiyo ni mkosi, unajitia mkosi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri bwana? Kwa hiyo hebu msijitie mikosi.
Ndio.
Sawa bwana, msijitie mikosi.
Mkosi.
Simba atachukua kombe.
Ndio. Ndio.
Sawa bwana, msiseme kabisa kwamba Simba atachukua kombe. Msiseme hivyo. Sawa bwana. Simba atafanyaje? Atachukua kombe. Mimi nakwambia tulizeni mioyo yenu.
Atachukua kombe.
Kuweni na amani kabisa.
Ndio.
Tulieni, Simba anachukua kombe hili.
Ndio.
Kama ule utabiri wangu nilioutoa pale mwezi wa 8, utabiri unakwenda kukamilika.
Ndio. Ndio.
Simba anachukua kombe.
Ndio.
Lakini Simba pia wasikilize watu wanachozungumza. Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Wasikilize watu wanachofanya, wanachozungumza.
Wanachozungumza.
Mimi nikikwambia kitu, au mimi nikisema kitu, aisee hicho kina nafasi sana kutoka.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mimi sizungumzi tu, unaona vizuri bwana?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi sizungumzi tu. Kwa hiyo mimi nakwambia ondoeni shaka, ondoeni hofu. Simba watatoa hili kombe. Wana nguvu kubwa ya kuchukua kombe.
Ndio.
Yaani ana nguvu kubwa sana Simba kuchukua hili kombe. Nakwambia ukweli kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo Simba atatoa kombe.
Ndio.
Msiwe na mashaka kwa hiyo.
Mimi mtabiri mkuu binafsi yangu nimekuelewa, lakini pia vile vile mtabiri mkuu, mimi kuna kitu nataka nikiseme kitu kimoja.
Ndio. Ndio bwana, ndio.
Hivi ni kwa nini watu hawaamini matabiri yani? Ni kwa nini hiyo inakuwa? Kwa sababu mimi nadhani mtabiri mkuu kama wewe una kipaumbele sana, kwa sababu katika majaliwa ambao amekupa Mwenyezi Mungu kwamba una majaliwa ya kuona, una maono.
Ndio.
Kwamba mimi nilikuwa nataka nikuulize swali moja kwamba ni kwenye michezo tu au hata ni sehemu nyingine kwamba unaweza kuwa na maono kama haya?
Maoni hapo popote.
Ndio.
Na mjomba, nimeshasema mambo mengi na yamekuwa.
Ndio.
Mimi sizungumzi, sijaanza kuzungumza leo.
Ndio.
Nimezungumza kabla na kabla na vitu vimekuwa.
Ndio.
Vizuri bana?
Ndio.
Mimi ndio mtu niliyosema wenyewe kipindi hicho Simba mwanzo kabisa.
Ndio. Ndio.
Wao wenyewe walikuwa wanataka wafike makundi. Nikamsikia kipindi kile yule msemaji wa Simba anaitwa, hayupo sasa hivi, anaitwa nani? Anaitwa nani yule?
Haji Manara.
Haji Manara.
Ndio.
Anasema hivi.
Ndio.
Haji Manara anasema hivi. Sisi Simba lengo letu tufike makundi.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Mwanzo kabisa hiyo. Umeona anasema sisi Simba
lengo letu tufike makundi.
Mimi nikasema hapana, umeona?
Ndio.
Simba watafika makundi na watapita makundi.
Watapita makundi.
Na ikawa hivyo.
Ndio.
Na mimi nazungumza vitu vingi kabisa, hata nilishawahi kuzungumza mchezo African kule Egypt.
Ndio.
Umeona? Umeona vizuri bana?
Ndio.
Mimi ndio niliyosema mashindano haya kundi liliyopo Tanzania na Kenya ndio mshindi atatoka kwenye kundi hilo.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni juhudi zenu Tanzania na Kenya kuwatoa wenzenu, nyinyi ndio mtakuwa mabingwa.
Ndio.
Umeona vizuri? Na mimi nilisema na nikasema hivi, hata watakaocheza fainali watatoka katika kundi hilo, na ikawa hivyo. Unaona bana?
Ndio. Ndio.
Kwa mimi ndio niliyotabiri, mtu wa kwanza kusema kabisa kwamba Tanzania, Kenya na Uganda ndio nchi ambazo zitaandaa AFCON 2027.
Ndio. Ndio.
Mimi nimesema mimi.
Ndio.
Na ikawa hivyo. Umeona vizuri? Kwa mimi nimesema vitu vingi na vimekuwa. Mimi ndio nimesema mambo mengi kabisa. Hata mambo ya kisiasa nimeyatabiri na yamekuwa.
Ndio.
Unaona vizuri? Mimi ndio nimesema mambo mengi kabisa na yamekuwa.
Ni kweli.
Labda watu ndio wanaanza kunifahamu leo, lakini mimi nilikuwa tangu muda mrefu na nilisema mambo mengi sana na yalikuwa. Mimi hapa ndio nilitabiri kwamba Argentina amefungwa, au sio bana? Argentina amefungwa.
Ndio.
Lakini ana nafasi ya kutoa kombe, kama si atakuwa Ufaransa. Na ikawa hivyo. Umeona vizuri bana?
Ndio.
Mimi nimezungumza mambo mengi kabisa.
Ndio.
Na imekuwa hivyo. Sasa kama hutaki, wewe kataa tu.
Ndio.
Kukataa mtu unamlazimisha mtu akubali. Kwa hiyo mimi nimesema mambo mengi na nimetabiri mambo mengi kabisa. Umeona?
Ndio.
Mimi nimetabiri kabisa, nilisema mambo vitu kibao kabisa.
Ndio.
Na mimi kuna kipindi nilisema sasa mwaka huu moja kati ya nchi anatawala mwanamke na ikawa. Umeona vizuri?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa mimi nimesema vitu vingi, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo sio hivyo tu. Kwa hiyo nimetabiri mambo mengi na kwa hiyo tuache huko, tutoke huko.
Ndio.
Lakini mimi nakwambieni kwamba hivi Simba anakwenda kutoa ubingwa huu bila shida yote.
Ndio.
Tuishie hapo tu, tuseme hivyo kwamba Simba anakwenda kutoa ubingwa huu, lakini watu wasiwe sana na pressure kubwa wakaanguka wakafanyaje, au sio bwana?
Ndio.
Watu wakae na kuja kwa Simba anakwenda kutoa ubingwa, lakini Simba shaiti kuna vitu fulani fulani kama hivyo ninavyowaambia, wafuatilie, wanafanikiwa. Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Kama kuna swali, kuna hoja, unaweza.
Mimi binafsi yangu mtabiri mkuu, mimi sina swali. Lakini niliambiwa nije kukuuliza tu swali la mwisho ambalo watu wengi wanataka kulijua kwamba mtabiri mkuu, Ukiachana na huu utabiri uliokuwa nao kwamba utabiri wako pia unahusiana pia na maisha mengine ya watu, kwamba Mtu anaweza akapiga simu labda
Ndio bwana. Ndio kazi yangu hiyo mimi. ndio kazi yangu ndio ifanya mimi.
Na licha ya utabiri kuna huduma nyingine ambazo pia unaweza ukatoa.
Maisha ni namba, kuna mambo yako mengi kabisa, kuna tiba, kuna nini tunafanya, umeona?
Ndio.
Lakini ni tiba ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote.
Ndio.
Kwa sababu mimi nakuangalia wewe.
Ndio.
Bwana? Nakwambia au sio bwana? Wewe hapo ni nani labda naangalia majina yako, au sio?
Ndio.
Napima namba yako, najua namba yako ni fulani.
Ndio.
Ili upate mafanikio najua wewe, lakini tiba zangu huwezi kuzikubali, lakini huo ndio ukweli. Ukifanya hivyo unafanikiwa.
Huo ndio ukweli.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Unafanikiwa kabisa na mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Ndio.
Umeona? Lakini tofauti na watu walivyozoea, mimi nakupa nakwambia kabisa, wewe ukitaka ufanikiwe jambo lako, kula ndizi kila saa fulani.
Ndio.
Unafanikiwa. Unaona vizuri bwana?
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo ni elimu kabisa ipo, nitakuja kuizungumza siku nyingine, lakini leo tuishieni hapo kwenye Simba. Nakwambieni Simba mimi ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa, kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na mashaka mashaka, au sio bwana?
Ndio.
Watu washangilie, ushindi utakuja. Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Lakini Simba pia watu wakisema muwe mnawasikiliza. Unaona vizuri bwana? Kwa hiyo fuateni hayo, mtafanikiwa kabisa na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Kama kuna hoja, kuna swali napokea.
Na ina maana mtabiri mkuu, Umekuwa eza nikasema sikosei kusema kwamba unasupport vitu vya nyumbani na umeweza kuisupport timu yetu kama matabiri yako.
Bwana.
Sawa? Ina maana hakuna mtu yoyote wa Simba au uongozi wa Simba ambao umekutafuta labda ili mradi waweze kukutumia katika masuala yao.
Hiyo ni siri yangu, siwezi kusema hadharani.
Ndio.
Siwezi kuzungumza kitu chochote hadharani kwenye media kama hivyo. Hiyo ni siri yangu. Ipo au hakuna, ni hiyo nafahamu mimi, siwezi kusema moja kwa moja.
Hiyo ni siri yako wewe mwenyewe. Sasa mtabiri mkuu, mimi kwa upande wangu mtabiri mkuu, mimi sina swali.
Ndio bwana.
Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu hiyo tarehe 17 Tuweze kutazama mchezo huu. Lakini mimi kama nimefurahi kusikia kwamba umeondoa mashaka wa Tanzania, umeondoa mashaka mashabiki wa Simba.
Ndio.
Sawa, basi hakuna shida mtabiri mkuu, shukrani sana. Sawa.
Sawa, sasa mimi nakwambieni kabisa.
Ndio. Ndio.
Kawaambieni Simba hivi.
Ndio.
Nyie mndeni mkawaambia Simba wenyewe.
Ndio.
Kawaambieni Simba yenyewe mnaitwa Simba na namba mnaoenda kucheza pia inaitwa Simba.
Ndio.
Sawa bwana?
Ndio. Ndio.
Yaani kawaambieni hao Simba wenyewe pia. Kawaambieni Simba nyie wenyewe mnaitwa Simba. Na namba mnaokwenda kucheza siku mtakayocheza pia ni Simba. Kwa hiyo ni siku yenu.
Ndio.
Kwa hiyo cha kufanya fuateni vile yule mnyama Simba anavyotaka, mnafanikiwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Mnafanikiwa. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kawaambieni Simba wenyewe hivyo.
Ndio.
Sawa bwana? Una swali?
Ndio. Swali jingine mimi naomba tu nikwambie kitu kimoja mtabiri mkuu. Kuna watu wengine wanatamani kuuliza maswali, wana maswali yao kwa kuuliza.
Ndio.
Sawa? Kuna wengine wanatamani kwamba kuja hata jinsi sehemu ulipo. Mimi swali langu tu ni moja mtabiri mkuu, mtu akitaka kukupata anakupataje?
Anitafuta kwenye namba za simu hapo.
Ambazo ungewatajia labda walau wasikie pia.
Aya, namba zangu ni 0 7 6 4 0 7 6 4 15 99 97.
Ndio. 764. Ndio.
Utanipata moja kwa moja. Hiyo ni moja kwa moja itakuja kwangu.
Na
0 7 6 4 15 99 97.
ndio. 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 Ndio.
Utanipata moja kwa moja, hiyo simu itakuwa imefika kwangu.
Hiyo ni ya WhatsApp au una WhatsApp unatumia namba nyingine?
Kwa WhatsApp pia hiyo hiyo.
Kwa hiyo namba moja hiyo hiyo.
Unanitafuta ya kupiga WhatsApp hiyo hiyo moja.
Ya kupiga na WhatsApp hiyo hiyo. Na unapatikana wapi? Yani sehemu ambayo unaishi kwamba wala hata mtu akisema nafunga safari kuja kukutafuta Muheza Tanga.
Mimi napatikana Muheza Tanga. Kijiji kimoja kinaitwa Hale, ndipo nilipo mimi hapa.
Ndio. Ndio.
Japokuwa sikai mara kwa mara natoka toka, lakini nipo hapo, ndo maskani yangu na ndio kwangu zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa mtu akifika hapo anaweza kuniona, au hata kama tukiwasiliana tunaweza tukawasiliana akaja nika.
Basi sawa mtabiri mkuu, nikupe shukrani sana. Na pia niwape shukrani sana mashabiki wa Simba, wana Simba wa Tanzania, kwa kuwa na sisi, kwa kutusikiliza mpaka sasa hivi hapa. Kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu. Sawa?
Basi mimi nasema kabisa, umeona Simba watakuwa mabingwa au sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haina haja ya kuwa na hofu kubwa sana, umeona watu watulie, umeona.
Ndio. Ndio.
Isipokuwa watu kama ninapozungumza, kama mimi napenda kuchukulia Tanzania, umeona, kwa sababu hata matabiri yangu pale nilisema moja kati ya timu ya Tanzania itatua ubingwa wa kimataifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Simba wanakwenda kuwa ubingwa, lakini watu waungane wawe pamoja.
Ndio.
Watu waungane wawe pamoja, swala linakamilika, Simba atakuwa bingwa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Najua namba kapata.
Ndio.
Yaani ukipata namba kila kitu kinakwenda sawa.
Namba amepata. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Simba atakuwa bingwa. Kwa hiyo lakini Simba pia wafuatilia alilosema, mambo yatakuwa mazuri bana, kila kitu kitakwenda vizuri kabisa.
Basi hakuna shida mtabiri mkuu, shukrani sana.
Asanteni sana na karibuni sana siku nyingine.
Kikubwa watu waendelee kutusapoti na vitu vingine.
Hakuna shida, tuko pamoja na karibuni sana siku nyingine.
Sawa sawa.
Asante sana.